Karibu kwenye Soudy Brown YouTube channel. Leo nataka kuzungumzia ni jinsi gani ya kusikiliza your inner voice. Jinsi gani ya kusikiliza sauti kutoka ndani yako ili uweze kutoboa kwenye maisha. Karibu, usisite kushare, kucomment, kulike na kusubscribe kwenye channel hii @SoudyBrown. Kwenye maisha, kila binadamu ameumbwa na Allah ili kusolve fumbo moja tu. Fumbo hilo lina majibu mengi, lakini kuwepo kwa majibu mengi kwenye fumbo hilo haimaanishi kuwa ni rahisi kusolve fumbo hilo, ingawa pia sio vigumu. Nisikilize vizuri. Jibu la fumbo hilo linahitaji utulivu wakati ukiendelea kujifunza maarifa mbalimbali kutoka kwa watu ama kutoka kwenye vyanzo mbalimbali. Jibu la fumbo hilo ni sauti inayonong'oneza ndani yako, ila mara nyingi huwa tunaipuuza. Na sauti hiyo, mababu na mababu zetu waliotutangulia kabla yetu, vizazi na vizazi vilivyopita, wanasema sauti hiyo ni sauti ya Mungu. Kuna sauti fulani positive hivi ambayo huwa inatuchana tunapozingua, lakini pia inatuongezea madini, bonuses of ideas, baada ya kufanikisha jambo fulani. Usipokumbatia utulivu ili uweze kuisikia sauti ile ya Mungu, ile ambayo inaongea ndani yetu, basi kuna kasauti cha kubimbi bin lawama, kasauti yako kakali kenyewe kanalalamika lalamika tu na kanakuwa kanatuelezea sababu ya shida zetu ni watu fulani au mtu fulani anakuzibia. Utaumia, utanuna, utachukia, utalalamika, alafu basi kila mara sauti hiyo inarudi kukutoa kwenye mchezo na inakuwa inakuumiza. Ndo stress zinakuja hapo, pressure nini, a lot of stuffs hapo zinakujaa wewe, unakuwa una kisununu. Sikiliza wewe, chanzo cha matatizo yote yanayokuja upande wako, chanzo ni wewe. Ukibisha ndiyo chanzo cha kumaskinika, na ukikubali kuwa chanzo cha changamoto zinazokuja upande wako ni wewe, ndiyo mwanzo wa safari yako ya kutoboa. Sauti zote hizo za aina mbili, yani ile positive na negative, ile sauti ambayo tumesema kwamba wanasema ni sauti ya Mungu na sauti ile ya chakubimbi, sauti zote hizo zina addiction dopamine. Unakuwa mraibu kabisa na hiyo sauti, utaizoea, utatamani kuisikia mara kwa mara, na vitu vya kuiboost ili uweze kuivuta na uisikie mara kwa mara kwenye upande wa ile sauti positive ambayo tunasema ndio sauti ya Mungu inazungumza ndani yako, au Mungu ana communicate na wewe. Vitu vya kuiboost ni pamoja na spiritual meditation, pia tutorials za kunoa talent yako au taaluma yako, kusoma vitabu mbalimbali, kusikiza audiobooks, kufuatilia kazi za wenzako ambao wanafanya kwenye industry yako, kuunga urafiki na watu wanaofanya kama wewe. Vyote hivyo vina boost sauti positive ndani yako na kadhalika. Na kale ka sauti cha kubimbi bilawama kenyewe, ili kukaboost uisikie mara kwa mara, unahitaji watu wa aina yako, walalamikaji lalamikaji, wanaopenda kutoa malawama, ambao hawajui vizuri biashara au kipaji au taaluma yako. Unaweza pia ukaiboost kupitia watu waliokusoma kuwa unapenda kusapotiwa kwenye kila unachokisema. Kila kijana anatakiwa ajue kuwa kila binadamu tangu siku anayozaliwa amepewa fumbo, na mwanadamu huyo atapambana maisha yake yote kujiweka sawa ili aweze kucrack passwords za fumbo hilo, ili aweze kupata password as sign pale in, atatue fumbo. Kijana anatakiwa ajue kuwa Mungu hampi mtihani mja wake asiyoweza kuumudu. Vijana pia tunatakiwa kuamini kuwa hakuna mtu ambaye Kapendelewa kwa kupewa kimtihani kidunchu kama cha kindergarten. Kila mtu ana struggle kuwa mtu bora anayeweza kucontrol mawazo yake kwa vitendo. Kila mtu ana challenges kibao. Hata Jeff Bezos, tajiri anayeongoza kwa watu maarufu wanaoingiza mkwanja mrefu kwa sekunde, Jeff Bezos, mmiliki wa Amazon, anatengeneza kiasi cha dola 500 kila sekunde inaingia. Kijana baada ya kufahamu hayo, anatakiwa kukumbatia utulivu ili kuisikia sauti kutoka ndani yake na kutekeleza maagizo ya sauti hiyo. Bila shaka matokeo atakayopata katika haso zake yatakuwa ni matokeo makubwa, ikiwemo na vibunda kede kede. Bwana, leta maneno. Kuishi kiujanja ujanja. Zingatia neno ujanja ujanja. Sawa, utakuwa relevant kwa misimu misimu fulani, ila hautokuwa relevant milele kwa vizazi na vizazi. Kuishi kwa ujanja ujanja, ujue anguko lako linakuja. Inaweza ikachukua miaka 5, 10, hata 20. Anguko linakuja. Kijana, unatakiwa ujiepushe kuwa na kijicho kwenye riziki za watu. Love them. Penda watu na watu watakupenda. Saidia watu, utasaidiwa. Usidanganye na we hautodanganywa. Usidhulumu na we hautodhulumiwa. Jifunze kupitia wanachofanya. Usimuone mtu boya. Kuwachukia watu maana yake ni kuchukia baraka walizobarikiwa na Mungu. Swali, je, mgogoro na Mungu, kijana wenzangu, unauweza wewe? Hatari! Kitu kingine cha kuzingatia, toa sadaka kadiri unavyoweza. Sadaka sio pesa tu, hata kushauri watu ni sadaka. Kuwapa maidia watu ni sadaka. Kutafutia watu michongo ni sadaka. Kushare knowledge ya talenti yako au taaluma yako ni sadaka. Kuwaonea huruma wagonjwa, watoto, wazee, hata kuwaonea huruma wanyama ni sadaka. Kusafisha maeneo ya public ni sadaka. Kuchangia ada za masomo za wanafunzi, ndugu, washikaji ni sadaka. Sadaka zinanyanyua watu, sadaka zinawanyanyua watoaji. Mwisho niseme tu kwamba keki ya taifa ni kubwa mno. Kila binadamu ametengenezewa njia yake exclusively, yani zingatia neno exclusively, yani kwa ajili yako tu. Hakuna yeyote anayeweza kuzima riziki ya mtu hapa ulimwenguni, labda kwa husda na ndumba. Na dawa ya husda na ndumba ni prayers, maombi, dua, au sio? Ukiona mpaka mwanadamu mwenzio ameweza kutia mkono na kujaribu kuweka rabsha rabsha za kukuzuia ili usitoboe au ili usifanikishe jambo lako, basi ujue hiyo sio njia yako ya kuifikia keki ya taifa. Kama njia ni yako, basi utaweza kuzima uhaini, hila za aina yoyote ndani ya sekunde moja. Mtawala mmoja wa Roman Empire kati ya mwaka 161 mpaka 180, Marcus Aurelius, anasema, what stands on the way becomes a way. Kinachosimama kwenye njia yako kitumie kuwa njia ya kulifikia pande la keki ya taifa. Take advantage juu ya vitu mbalimbali ambavyo vinakutokea kwenye maisha. Last but not least, katika zama hizi za AI, artificial intelligence, hakikisha unaunganisha kipaji chako au taaluma yako, hakikisha unaunganisha na technology. Sikiliza wewe, kuna mamilioni ya njia za kutoboa, zote zinakusubiri wewe. Piga chini mawazo yote negative, sijui ng'ombe wa maskini hazai, yule ananichukia, wale wanapendelewa, mimi sipendelewi, Sijui nini nini, sijui hawanisaidii, mara sijui wananionea. Piga chini mawazo ya kinyonge hayo. Sikiliza kijana mwenzangu, wewe sio maskini, wewe ni tajiri. Hapo chini kwenye comment usisite kutupia maoni yako. Unakubaliana na mimi? Au kama umenielewa andika, kama hujanielewa tupia comment yako pia. Pia usisahau kulike na kushare content hii na washikaji zako. Naomba niishie hapa. Naitwa Soudy Brown, rais wa Wambea. Nikisema nimesema na sifuti.